Hapana, gharama. Gharama zikoje za kupima kipimo cha vinasaba? Gharama kimsingi ni kubwa, lakini serikali yetu hii inabeba sehemu kubwa ya gharama. Kama ingelikuwa ni kawaida tu kupima, maana unaposema kile kipimo unaangalia vitendanishi vyake, yani vitu gani unavitumia ili ufanye kipimo. Kuna uhifadhi wake, kuna uchakataji wake, maana ina hatua mbali. Tutakuja kwenye mchakato, mtu anasema mchakato ni mrefu, lakini kwa ujumla wake tungesema kama ni gharama, ingekuwa ni gharama kabisa mwananchi aigharimie moja kwa moja, ni kati ya 700,000 na 800,000. Lakini bado serikali isema sehemu hii kama huduma kwa wananchi, bado kipimo ambacho gharama imedumu kwa muda mrefu sana ni 100,000 kwa kila unayemchukua sampuli. Na hii kimedumu miaka zaidi ya 10, ambayo mimi kama mtendaji kuu wa mamlaka naichukua kwa sababu ni serikali pia inataka tufanye huduma, lakini kwa kweli inahitaji umakini kwa sababu zile kemikali zinazosaidia ufanye kipimo ni ghali. Huwa tunanunua, nikichukua kemikali moja ambayo huwa tunainunua kwa kila miezi mitatu ni dola 6,000. Lakini ukipata swala la kimajanga unaweza ukaimaliza yote ndani ya huo muda. Kwa hiyo ni gharama. Kwa hiyo lakini kipimo tuchukulie kwa mfano. Sasa hapo tunaangalia tu yale masuala ya kijamii, hatujaenda lese kwenye jinai. Lakini tuchukulie unataka kupima labda vinasaba vya mtoto, baba na mama watatu, ni shilingi 300,000. Lakini hata yenyewe sasa tumpeleka mpendekezo kidogo, kwa sababu kwa kweli ni aghali. Tumpeleka mpendekezo tuongeze kidogo kusudi isaidie uweze kuhudumia watu bila kuathiri. Kuna mitambo, kuna nini, lakini mpaka sasa ni shilingi hizo 300,000 kwa watu watatu, wakiwa wanne zitakuwa 400,000. Vivyo hivyo sasa kwenye makosa mengine, kwenye masuala mengine ya kijinai na nini, yatakwenda kulingana na vigezo tulivyoweka, sampuli za namna hii, sampuli za namna hii. Sampuli inapoingia maabara mpaka ije itoke tumeweka siku 20, siku moja mpaka siku 21. Siku moja mpaka siku 21 tunaweka hivyo. Inategemeana umepokea sampuli ngapi, inategemeana kuna matokeo mangapi. Lakini pia ule uchunguzi wenyewe wa kisayansi sio wa kusema nimemchukua lese vinasaba leo nikiweka hapa hapa anapata majibu. Hapana. Una nini Kiswahili kidogo ni screen, yani lazima uiangalie ile sampuli uliyochukua, uikaushe. Ukitoka kukausha uchenjue. Kuna tunaita uchenjuaji, Kiingereza extraction. Yote hiyo ni katika uje upate majibu bora. Sasa hatua hizo zina masaa, zina masaa. Ukitoka kwenye uchenjuaji unaenda kwenye ukuzaji. Ukitoka kwenye ukuzaji unaingia kwenye sasa kuona uthibitishaji. Alafu unakwenda sasa kwenye ukokotoaji wa kuweka na asilimia. Kwa hiyo ule mchakato kwa kawaida, na hapo unaassume kwamba umeenda ule mchakato umetoa majibu. Lakini wakati fulani sisi kama wanasayansi tunasema haya majibu hatujaridhika, ngoja turudie. Kwa hiyo unaweza ukakuta kwa wastani huwezi kuwa chini ya masaa 12. Sasa unaweza ukawa na sampuli nyingi nyingi nyingi. Kwa hiyo eneo hilo kidogo ni kisayansi, ni sayansi yenyewe ndio inafanya liwe refu. Pengine tuombe teknolojia kadri inavyokuwa kama tunaweza, lakini ili upate majibu ambayo unasema haya majibu na wewe umeridhika, lazima ufuate zile hatua zake. Na tunachunguza kwa hatua zilizothibitishwa za kimaabara. Jukumu mojawapo kifanya uchunguzi wa kimaabara mwisho wa siku ni kutoa ushahidi wa kitaalamu kwenye mashauri mbalimbali. Sasa kwenye ubakaji, kwenye nini.